Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka.
Naam, Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji, karibuni tena katika masaa haya mengine mazuri, muda mwafaka ambao tutakwenda kujifunza somo lingine jipya ambalo hukuwahi kulisikia. Ni somo la 206A linalosema ushindi wa ujumbe wa malaika watatu. Tutakuwa tukichambua ushindi wa ujumbe wa malaika watatu, kwamba ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao Mungu alilipatia kanisa lake, je, unashindaje? Je, unawezaje kuwaongoza watu wa Mungu mpaka mwisho? Ingawa kuna jumbe zimeinuka kama jumbe za roho tatu za uchafu ambazo zinaelezwa katika ni Ufunuo 16 ambapo zinaelezwa roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura, lakini ujumbe wa Mungu, ujumbe wa malaika watatu utashinda. Sasa tunakuwa tukiangalia ushindi wa ujumbe wa malaika watatu. Hii ni sehemu ya kwanza au A. Basi leo uko nami Mwinjilisti Kadebuye, nitakuwa nawe mwanzo hadi mwisho. Wenzangu hawapo, Dr. Paul yuko safarini, lakini pia na Joseph Erasto kwa mara ya mwisho niliwaambia hali yake haiko sawa, lakini sasa amepata nafuu, amepona, lakini amekuwa yuko safarini pia. Kwa hiyo kwa sasa utakuwa nami Mwinjilisti Kadebuye katika somo hili la 206, lakini watakaporejea tutakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea katika somo letu, lakini kabla ya kuendelea ni kusihi hapo ulipo tuweze kupiga magoti tuombe, na baada ya maombi tutaenda moja kwa moja. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa kutuhifadhi tangia mwanzo hadi masaa haya. Asante kwa kutuhifadhi siku zote za maisha yetu hadi wakati huu. Tunaomba utusamee tulipojikwaa katika dhambi. Tunaomba uwe nasi ukitulinda na kutuongoza na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba utubariki tunapoangalia ushindi wa ujumbe wa malaika watatu, tukaweze kuelewa nini ambacho kimeandaliwa humu. Saidie msikilizaji na mtazamaji, wote tuandae sote kwa ajili ya ghala lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Naam, ushindi wa ujumbe wa malaika watatu, sehemu ya kwanza au kipengele A. Na tutakuwa tukiangazia jinsi ambavyo ujumbe wa malaika watatu unashinda, kwamba jinsi ambavyo ujumbe wa malaika watatu unawaongoza watu wa Mungu katika ufalme wa Mungu. Fungu la maandiko linatoka katika kitabu cha mjumbe wa Mungu kinachoitwa Manuscript Releases Volume 20, ukurasa ni wa 236, nalo linasema ujumbe wa malaika watatu utashinda, na tunatakiwa kushiriki. Anasema tunatakiwa kushikilia kwa ujasiri ukweli na kushinda nao. Bwana Yesu asifiwe.
Ujumbe wa malaika watatu utashinda, na tunatakiwa kushikilia kwa ujasiri ukweli na kushinda nao, kama wimbo uliokutangulia hapo mwanzo kwamba Mungu anatafuta mashujaa hodari watakaosimama na kuzisema dhambi za Babeli bila uoga, watakaosimama kama Yeremia. Mjumbe wa Mungu naye anasema kwamba ujumbe wa malaika watatu utashinda, na tunatakiwa kushikilia kwa ujasiri ukweli na kushinda nao. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ujumbe wa Mungu ni hakika utashinda, na sasa tunatakiwa kuushikilia kwa ujasiri ili tushinde nao, lakini kama tutauacha tutashindwa, lakini wenyewe utashinda. Naam, utangulizi kuhusu somo la unabii, kuhusu somo la unabii na utimilizo wake. Tuna bahati ya ajabu zaidi ya waasisi wa Adventista wa Sabato. Kwa nini hii? Sio kwa sababu sisi ni wenye hekima zaidi, wenye akili zaidi, au tuna shahada za juu za elimu ya kiulimwengu. Hasha, ni kwa sababu sasa tunaangalia mbeleni tukiwa na miaka mingi ya historia ya Waadventista wa Sabato kutuongoza. Hatuna chochote cha kuhofia wakati ujao, isipokuwa kama tutasahau jinsi ambavyo Bwana ametuongoza sisi na mafundisho yake katika historia yetu ya nyuma. Huyo ni Ellen White alishauri katika Adventist and Sabbath Herald, Novemba 12, 1905. Kushinda kwa ujumbe wa malaika watatu huanza na wakati wa mpepeto au mtikisiko na kuishia na kufungwa kwa rehema ya mwanadamu. Tunaendelea. Huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa wakati wa mpepeto au mtikisiko. Naomba tuelewe kitu kimoja hapa. Mjumbe wa Mungu anasema, mwandishi anasema kushinda kwa ujumbe wa malaika watatu huanza na wakati wa mpepeto au mtikisiko na kuishia na kufungwa kwa rehema ya mwanadamu. Wakati wa mpepeto au mtikisiko. Wakati tukijifunza matukio ya wakati wa mwisho au unabii wowote uliopita au ujao, ni hekima kutafakari kila tukio lililopita au lijalo katika utaratibu wa miaka ya matukio. Uvuvio unatuambia sisi kwamba anasema matukio haya hayatokei kwa wakati mmoja, lakini hutokea tofauti na pekee, moja likifuata jingine. Mjumbe wa Mungu anasema, naliona kwamba hasira ya mataifa, ghadhabu ya Mungu na wakati wa kuwahukumu wafu ulikuwa tofauti na ulitengwa moja ikifuata nyingine. Hiyo ni katika Ellen G. White aliandika katika Early Writings ukurasa wa 36. Kwa hiyo tukiwa na hiki kigezo mantiki katika fikra, tutatafakari matukio ya siku za mwisho katika mtazamo wa kwanza, wakati wa mpepeto na kuwekwa muhuri watakatifu. Mtazamo wa pili, kanisa shirika wakati wa mpepeto na kuwekwa muhuri. Mtazamo wa tatu, mvua za masika au kilio kikuu na kumaliza kazi. Mtazamo wa nne, sheria ya Jumapili na alama ya mnyama. Tena tuna shauku tu katika maelezo ya Biblia na roho ya unabii kuhusu haya matukio ya mwisho. Tutaleta kwanza maandiko, pili maoni ya roho ya unabii kuhusu maandiko hayo, na tatu uchunguzi wetu rahisi na usio wa imani ya mapokeo na maoni. Ushuhuda yakinifu Wakati wa mpepeto au mtikisiko. Maana anasema mjumbe wa Mungu katika Isaya 24:13, maana katikati ya dunia, katikati ya mataifa, Isaya alitabiri, anasema itakuwa hivi kama wakati utikiswapo mzeituni, kama wakati waokotapo zabibu baada ya mavuno. Huo ulitabiriwa na Isaya kwamba ni sawa na wakati wa mpepeto au wakati wa mtikisiko katika watu wa Mungu. Mjumbe wa Mungu naye anasema, naliuliza maana ya mpepeto au mtikisiko niliokuwa nimeuona na nikaoneshwa kwamba ungesababishwa na ushuhuda yakinifu usiopinda ambao umetolewa na shahidi mwaminifu kwa Walaodikia. Ellen White alieleza, huu utakuwa na matokeo yake kwa moyo wa mpokeaji na utamwongoza kuinua kiwango na kutoa ukweli yakinifu. Hiyo alisema katika Testimonies for the Church Volume 1 kurasa wa 181 ya mwaka 1857. Hapa tunaona kwamba ushahidi yakinifu usiopinda, anasema shauli la shahidi mwaminifu kwa Walaodikia, kanisa shirika la SDA ni kiwango, anasema ni kiwango na ukweli wa moja kwa moja. Huu hautakuwa ujumbe uliolainishwa kwa maji, lakini ukweli wa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiinua kiwango cha imani ya Waadventista asilia, hivyo kuleta hadharani ukweli wa moja kwa moja, utakuwa na matokeo yake kwa moyo wa mpokeaji. Hatimaye ni nini mpokeaji mwaminifu ataufanyia huu ukweli wa moja kwa moja? Ukweli wa moja kwa moja utamwongoza huyu mtu kuinua kiwango na kutoa ukweli yakinifu usiopinda mwenyewe. Amina. Na hivyo Bwana ataimaliza kazi. Roho Mtakatifu ataongoza. Je, Roho Mtakatifu haitwi Roho wa kweli kama Yohana 14:17 inavyoripoti na Yohana hiyo hiyo sura ya 16 fungu la 26, sura ya 15 fungu la 26 na sura ya 16 fungu la 13 linavyoripoti kwamba je, huyu haitwi Roho wa kweli? Naam. Ni nini kitakachosababisha mpepeto au mtikisiko? Je, rafiki yangu wajua? Twende pamoja. Anasema wengine hawatafuata ushuhuda huu yakinifu. Ellen White alihitimisha, anasema watainuka kinyume chake, na hii ndiyo itasababisha mpepeto kati ya watu wa Mungu. Hiyo ni IBD, yani Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 181. Kabla sijaenda mbali, tumezungumzia shahidi mwaminifu na ujumbe wa shahidi mwaminifu. Naomba nitoe fafanuzi kidogo hapo. Shahidi mwaminifu ni Yesu mwenyewe katika siku hizi za mwisho, na ujumbe wa shahidi mwaminifu ni ujumbe wa kujitenga na Babeli ya kimwili na ya kiroho, Babeli ya makanisa yote yaliyoanguka ikiwemo na SDA ya leo. Kwa hiyo ujumbe wa shahidi mwaminifu kama Ellen White anavyosema kwamba wengine watainuka kinyume chake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo ushuhuda yakinifu usiopinda, ukweli wa moja kwa moja na kuinua kiwango. Anasema hausababishi na hautasababisha mpepeto. Ni wale walio ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambao hawatafuata ushuhuda huu yakinifu. Watafanya nini? Watainuka kinyume chake, na hii ndilo litasababisha mpepeto au mtikisiko kati ya watu wa Mungu. Hiyo ni IBD, yaani kitabu kile kile tulichokisoma cha Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 181.
Imekuwa karibu miaka 150 tangu kauli hii ilipoandikwa na uvuvio. Tunaweza kuona kwa wazi utimilizo wa unabii huu leo. Kanisa, yaani shirika la Waadventista wa Sabato, ni kanisa la Laodikia. Ushuhuda yakinifu usiopinda ni ujumbe wa Uadventista asilia. Bwana Yesu asifiwe, unaotolewa sasa kwa kanisa la Laodikia na Waadventista asilia. Wahudumu huru, anasema wahuduma huru zinazojitegemea. Leo tunaona kuwa wale wasiofuata ushahidi, ushuhuda huu yakinifu, wanainuka kinyume chake. Wanainuka huko na huko na kusema kwamba hawa ni wazushi, hawa ni nani? Pilates, kwamba ni wazushi, waondolewe mbali. Leo yanatimia machoni petu. Na nini yaliyo matokeo ya wale wanaoinuka kinyume cha kiwango na ukweli wa moja kwa moja? Matokeo yake ni nini? Na hii ndilo anasema, hili ndilo litasababisha mpepeto kati ya watu wa Mungu. Zaidi ya miaka 15 iliyopita, kuna mtu anaitwa Geoffrey Paxton, mchungaji wa Anglican kule Australia, aliandika kitabu chenye kichwa The Shaking of Adventism. Kwa nini basi hata watu wa nje wanaweza kuona mpepeto au mtikisiko wa imani ya Waadventista na bado uongozi unabaki vipofu kwa ukweli huu? Katika Ufunuo 3:16 na ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Wakati ambapo kanisa la Waadventista, kanisa la SDA linajitapa kwamba lina mayunivasiti mengi, lina washirika wengi, ni tajiri kifedha, wanamjua Mungu, kwamba wanajua roho ya unabii, wamesahau neno la Mungu linasema wao ni vipofu, wana mashaka, wanyonge na wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa ujumbe wa shahidi mwaminifu wa kujitenga na Laodikia ya kimwili na ya kiroho. Ni lini mpepeto au mtikisiko utakwisha? Hilo ni swali. Mchungaji mmoja wa huduma ya kujitegemea alieleza katika hubiri la tepu kwamba mpepeto ungeendelea mpaka wakati ambapo watakatifu wanasikia sauti ya Mungu ikitangaza siku na saa ya kuja kwake. Hata hivyo, sauti ya Mungu inayotangaza siku na saa ya kuja kwake inayorejewa inatokea wakati wa kuelekea mwisho wa mapigo saba. Mapigo haya yaliwaghadhabisha waovu dhidi ya wenye haki. Walidhani kwamba tulikuwa tumeleta hukumu za Mungu juu yao na kwamba kama wangetuondoa sisi kutoka duniani, mapigo hatimaye yangekoma. Amri ilitolewa ili kuwaua watakatifu, iliyowasababisha wao kulia mchana na usiku kwa ajili ya ukombozi. Huu ulikuwa wakati wa taabu ya Yakobo. Kisha watakatifu wote walilia kwa kilio cha roho na walikombolewa na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika Ellen G. White Early Writings, ukurasa wa 36 na ule wa 37. Punde tulisikia sauti ya Mungu kama maji mengi iliyotupatia sisi siku na saa ya kuja kwake Yesu. Ellen White alieleza katika Anasema watakatifu walio hai 144,000 katika Hesabu walijua na kuifahamu sauti, wakati ambapo waovu walidhania ilikuwa radi na tetemeko. Hiyo ni katika Early Writings, yani maandiko ya awali, ukurasa wa 15. Kama ilivyoonyeshwa juu, mpepeto unasababishwa na wale walio katika Ulaodikia wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaoinuka kinyume cha ushuhuda yakinifu usiopinda. Hakuna hitaji la ushuhuda yakinifu usiopinda. Anasema baada ya kufungwa kwa rehema, hakuna hitaji la mpepeto baada ya kufungwa kwa rehema. Kila shauri hatimaye tayari limeshaamuliwa. Hapana rafiki. Anasema hapana rafiki mpepeto unaoishia na kufungwa kwa rehema ya mwanadamu. Yesu anainuka kutoka mahali pake patakatifu papatakatifu na kutangaza, mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo 22:11. Mpepeto kabla au baada ya kuwekwa muhuri? Hilo ni swali lingine, kwamba je, mpepeto huu unakuwa kabla au baada ya kuwekwa muhuri? Fuatana nami tukaone. Mwaka 1902 Ellen White alieleza kwamba kuwekwa muhuri kungekuja kabla ya mpepeto. Amina. Pindi tu watu wa Mungu wakiwekwa muhuri na kuwa wamejiandaa kwa ajili ya mpepeto utakuja. Hiyo ni katika Manuscript Releases Volume 1 ukurasa wa 249. Pia katika Manuscript Releases ukurasa wa 173, na ule hiyo ilikuwa ni ya mwaka 1902 ukurasa pia wa 3 hadi wa 6. Tena kumbuka tarehe mwaka 1902. Ni nini kilitokea mwaka mmoja baadaye mnamo mwaka 1903? Kilitokea hiki. Anasema mwandishi anaendelea, anasema Baraza Kuu lilitupilia mbali kile walichokuwa wamekipigia kula mwaka 1901 na kurejesha ofisi ya rais wa baraza kuu, hivyo kuanzisha sanamu ya upapa. Ndugu yangu, naomba niongee kidogo hapa kwamba baraza kuu lilitupilia mbali kile walichokuwa wamepigia kula mwaka 1901. Walikuwa wameelezea kwamba, na mjumbe wa Mungu akiwemo, kwamba tupate congregation policy ndio uwe mfumo wa kanisa kama ulivyoelezwa na Mungu wa mbinguni, kwamba kusiwe na hiyo hierarchy au msonge wa madaraka, kwamba kusiwepo na mtu mmoja ambaye atakuwa ni msemaji wa watu wa Mungu dunia nzima. Huo ulikuwa ni uasi, na ndicho walichopigia kula mwaka huo 1901 kwamba congregation policy iwe ndiyo mfumo unaoliongoza kanisa la Mungu. Lakini kwa huzuni nyingi walitupilia mbali mapendekezo hayo na anasema na kurejesha ofisi ya rais wa baraza kuu, hivyo kuanzisha sanamu ya upapa. Unaweza ukajiuliza leo, unaweza nikakwambia kwamba kuna mapapa wa aina mbili, kuna papa wa Katoliki na kuna papa wa Waadventista, au kuna papa wa Katoliki na papa wa SDA. Unaweza ukaniuliza na ukashangaa kwamba kanisa la SDA linakuwaje na papa, lakini yupo kwa sababu ndiye msemaji wa dunia nzima kwa Waadventista. General Conference, tena akiwa ni Ted Wilson, kwamba yeye ndiye rais wa watu wote wa Mungu duniani, akisema amesema.
Huo ulikuwa ni uasi wa kile kilichopendekezwa mwaka 1901. Msimamo wetu ulimwenguni sio ulivyopaswa kuwa. Tuko mbali kutoka mahali tulipopaswa kuwa. Kama uzoefu wetu wa Kikristo ungekuwa katika upatanifu na nuru na nafasi zilizotolewa kwetu sisi, kama tangu mwanzo tungekuwa tumesonga daima kwenda mbele na juu. Kama tungekuwa tumetembea katika nuru ambayo imetolewa kwetu sisi, kama tungekuwa tumefuata zaidi kumjua Bwana, njia yetu ingekuwa imekuwa kwa kung'aa zaidi na zaidi. Lakini wengi wa wale waliokuwa na nuru maalum wamejifananisha sana na ulimwengu kiasi kwamba sio rahisi kuwatofautisha kutoka kwa walimwengu. Hawasimami kama watu wa pekee wa Mungu waliochaguliwa na wa thamani. Ni vigumu kupambanua kati yake yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Imekuwa ni vigumu kumtambua mwa SDA, imekuwa ni vigumu kumtambua Mwadventista na wale ambao ni wapagani. Maana kama ni kwenye kitchen party utawakuta wote usiku. Kama ni kwenye kuvaa vimini utawakuta wote wamevaa. Kama ni kwenye kusuka nywele hatimaye na rasta utawakuta wote wamesuka na wameweka nywele za bandia. Kama ni katika mazungumzo utawakuta. Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya watu wa Mungu na wale wasiomcha Mungu. Mungu na atusaidie sana. Amka ndugu yangu unayenitazama, saa imefika ya kuchora mstari wa utengo kati ya watu wa Mungu na wasiomtumikia. Basi tunaendelea. Mjumbe wa Mungu anasema katika mizani ya patakatifu kanisa la Waadventista wa Sabato lazima litapimwa. Litahukumiwa kulingana na fursa na bahati ambazo limekuwa nazo. Kama uzoefu wake wa kiroho hauendani na bahati ambazo Kristo katika gharama isiyoelezeka amelipatia, kama mibaraka iliyotolewa haijalistahilisha kufanya kazi lililokabidhiwa juu yake. Anasema itatamkwa sentensi ifuatayo kwamba umeonekana kuwa umepungua kwa nuru iliyotolewa kwa nafasi zilizotolewa litahukumiwa. Hiyo ni katika Ellen G. White Shall We Be, anasema katika kitabu chake kinasema Shall We Be Found Wanting? Shall we be found wanting? Katika Testimony for the Church Volume 8 ukurasa wa 247 unaweza ukaipata hiyo ambayo mjumbe wa Mungu anasema. Lakini pia katika St Helena, California, Aprili 21 mwaka 1903. Mwaka 1901 Ellen White alikuwa ameeleza, anasema tunaweza kulazimika kubaki hapa katika ulimwengu huu kwa sababu ya ukaidi miaka mingi zaidi kama walivyofanya wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya Kristo watu wake hawapasi kuongeza dhambi juu ya dhambi kwa kumtwika Mungu matokeo ya hatia ya njia yao wenyewe ya kimakosa. Hiyo ni katika Evangelism ukurasa wa 696, lakini pia katika barua ya 184 ya mwaka 1901. Naam, sasa kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya kubadili kusudi takatifu la Mungu, mpepeto au mtikisiko unakuja kabla ya kuwekwa muhuri. Kwa nini iwe hivi?
Kwa sababu ni wale tu waliowekewa muhuri ndio watapokea Roho Mtakatifu katika nguvu ya mvua za masika. Bwana Yesu asifiwe. Ellen White anaendelea anasema, hakuna mmoja wetu atakayepokea muhuri wa Mungu wakati ambapo tabia zetu zina doa moja au kutu juu yake. Imeachwa kwetu sisi kurekebisha kasoro katika tabia zetu, kutakasa hekalu la Roho kila uchafu. Kisha mvua za masika zitanyesha juu yetu sisi kama mvua za vuli zilivyonyesha juu ya mitume siku ya Pentekoste. Hiyo ni katika Ellen G. White Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 214. Hapa Ellen White anaongea juu ya muhuri wa Mungu, na wakati anasema, na wakati kwa msaada wa Mungu hekalu la Roho litakapotakaswa kila uchafu, basi tutapokea muhuri wa Mungu. Kisha mvua za masika zitanyesha juu yetu sisi kama mvua za vuli zilivyonyesha juu ya mitume siku ya Pentekoste. Hiyo ni IBD, kitabu hicho hicho tulichosoma hapo nyuma. Tunaendelea kanisa la Waadventista wa Sabato wakati wa mpepeto, kwamba kanisa hili je, litakuwa na hali gani? Watu walioko SDA mpaka leo watakuwa na hali gani? Tunavyozungumzia kanisa, ndugu yangu, ni kukumbusha, hatumaanishi jengo, tunamaanisha watu waumini. Sasa kanisa la SDA, watu wa SDA, washiriki wa SDA wakati wa mpepeto watakuwa na hali gani? Mjumbe wa Mungu anasema, naliuliza maana ya mpepeto niliyokuwa nimeuona, na nikaoneshwa kwamba ungesababishwa na ushuhuda yakinifu usiopinda ambao umetolewa na shahidi mwaminifu kwa Walaodikia. Ellen White aliandika katika Early Writings kurasa wa 270. Walaodikia ni nani? Kanisa la Waadventista wa Sabato. Hakika ujumbe wa kanisa la Laodikia unatumika, anasema unatumika kwa hali yetu sisi kama watu. Hiyo ni katika Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 961, lakini pia katika manuscript ya 33 ya mwaka 1894. Ujumbe wa Laodikia unatumika kwa kanisa kwa wakati huu. Ellen White aliandika, je, mnaamini ujumbe huu? Ni namna gani kanisa litaitikia ushuhuda yakinifu usiopinda kwa Walaodikia, yaani ujumbe ulionyooka kwa kanisa la Waadventista wa Sabato? Mjumbe wa Mungu anatoa jibu, anasema wengine hawatafuata ushuhuda huu yakinifu. Ellen White anajibu, watainuka kinyume chake, na hili ndilo litasababisha mpepeto au mtikisiko kati ya watu wa Mungu. Hiyo ni IBD, yani Early Writings ukurasa wa 270. Watainuka kinyume chake. Kwa nini uongozi utainuka kinyume cha ushuhuda yakinifu usiopinda? Anasema kwa sababu katika miaka 50 iliyopita sanamu ya upapa ilianzishwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na uongozi umevuka ghuba na kushikana mikono na mabinti kahaba wa Babeli katika mchakato huu wa kiekumene. Angalia juu sura ya 13, anasema angalia juu sura ya 13, usaliti wa mwishoni. Angalia pia juu sura ya 19. Wavamizi. Uamuzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hauwezi kufuata huu ushuhuda yakinifu usiopinda, kwa sababu anasema unaingilia uhusiano wao na mafundisho mengi tunayofanana. Unaweza kuangalia katika kitabu kwenye kinaitwa So Much in Common. Anasema wanayoshikilia kati ya kanisa la Waadventista wa Sabato na jumuiya ya baraza la makanisa ulimwenguni. Huyo ni katika BB Beach, And Lucas Vicha, World Councils of Church General, anasema Geneva ya mwaka 1973, kwamba ushahidi uko wazi. Kanisa la Waadventista wa Sabato SDA sasa limeungana na makahaba wa Babeli, limeungana na makanisa yote ambayo yanasali Jumapili lakini sio Roman, makanisa ya kiroho, makanisa yaliyoanguka na kutangazwa kuwa Babeli tangu mwaka 1844, nalo limevuka guba refu na kushikana mikono na makanisa hayo, lakini yakiongozwa na mama yao mkuu wa Babeli, Kanisa Katoliki. Kwa hiyo nalo limekuwa Babeli. Tuendelea, anasema zaidi ya miaka 100 iliyopita, picha wazi ya uasi ambao ungeendelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato wakati wa mpepeto ilitolewa kwa Ellen White. Kwa makini chunguza kila pointi katika pointi 11 kinaganaga na jinsi zinavyoona na jinsi ninavyoona kwa ukamilifu na hali ya kanisa shirika la Waadventista wa Sabato. Adui wa roho, yaani shetani, amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu wa kiekumene ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu wa kiekumene ungefuatana na vitu mbalimbali. Nitaanza kukutajia hapa vitu hivyo 11 ambavyo nimekuambia. Fuatana nami tuchunguze kimoja baada ya kingine. Cha kwanza, mchakato huu wa kiekumene katika kanisa la SDA ungefuatana na vitu hivi. Cha kwanza, kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa au kiekumene. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Uamsho huo kweli ulitokea. Je, nini kingetendeka? Jambo la pili, kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa. Dini yetu ingebadilishwa. Jambo la tatu, kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 iliyopita ya Uadventista asilia zingehesabiwa kama makosa. Na ndio maana leo ukitoka ukasema msingi namba 2 unaosema Mungu Roho Mtakatifu ambao unatumika leo katika SDA ukasema ni uasi, unashambuliwa kwamba wewe ndiwe mwasi. Lakini ni kweli kanuni za msingi ambazo Mungu alilipatia kanisa lake, msingi namba 2 ulikuwa hausemi hivyo. Badala yake umebadilishwa na kuwekwa kitu kisichojulikana, kuwekwa Mungu Roho Mtakatifu. Jambo la nne, jumuiya mpya au theolojia ingesimamishwa. Na ndio maana unakuta sasa hivi kuna theolojia mpya, kuna nadharia zisizoeleweka kwamba patakatifu palikuwa na chumba kimoja. Hao ni wanatheolojia wa kisasa ambao wamechanganyikiwa. Theolojia asilia imetupwa, kwamba jumuiya mpya ya theolojia ingesimamishwa na tayari imesimamishwa. Jambo la tano, vitabu vya mpango mpya au theolojia mpya vingeandikwa, na ni kweli vimeandikwa. Jambo la sita, mfumo wa falsafa za akili za kidunia au elimu ya juu ungeletwa kanisani, kwamba mchungaji, sijui baba askofu, sijui papa wa Sabato wanaangalia viwango vya elimu ya kidunia, lakini sio viwango vya elimu ya Mungu. Nayo yanatokea machoni petu. Jambo la saba, waanzilishi wa mfumo huu, yaani wa uasi, wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu. Siku 1000 za kuvuna. Na sasa yametokea. Tumekuwa tukiwasikia wachungaji wakisimama kwenye mimbari wanasema Sabato sio muhuri bali ni ishara. Wanasema okokeni, tokeni Babeli, njooni SDA. Yaani wanawatoa watu Jumapili, wanawaleta SDA, lakini bado wanacheza katika matope yale yale. Jambo la nane ambalo lingetokea, Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Yote yanatimia machoni petu. Watu wanaletewa mifuko ya simenti siku ya Sabato kule Magomeni, nao wanaishusha siku ya Sabato, wanavunja Sabato kwa kubeba mizigo hiyo mizito. Wengine wanafanya uzinduzi wa minara kule, ilikuwa kule Dodoma, wanafanya uzinduzi wa minara siku ya Sabato na rais anakuwa msemaji mkuu. Wanavunja Sabato, wanaichukulia Sabato bila uzito. Yote yanatimia machoni petu. Jambo la tisa, hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo au theolojia mpya au wapinzani wangefutwa ushirika. Nayo yanatokea machoni petu. Leo hii ukiinuka tu kwamba Utatu Mtakatifu jamani ni upagani, chanzo chake ni hiki na hiki, unawaletea dokumenti zote, lakini unafutwa ushirika na kuitwa muasi. Yote yanatimia machoni petu. Jambo la 10, viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa. Wangeweka matengenezo yao katika nguvu za mwanadamu, yaani uongozi ambaye bila Mungu ni bure. Kwamba leo wanamtumainia mtu, wanamtumainia Teddy Wilson amesemaje, wanasikiliza viongozi wamesemaje, wachungaji wanasema nini, badala ya kuangalia Mungu katika hekima yake ya juu anasema nini katika maandiko. Jambo la 11 ambalo lingetokea, msingi wao ungejengwa kwenye mchanga. Narudia tena, msingi wao ungejengwa kwenye mchanga. Tufani na dhoruba vingetowesha jengo. Huyo ni mjumbe wa Mungu katika Ellen G. White Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 204 na ule wa 205. Mambo hayo yameelezwa. Tunaanza pointi namba 1 hadi namba ile ya 11 tukizichanganua kwa uaminifu na uangalifu. Anasema pointi ya kwanza, tunayatambua mashirika yenye kumwinua Kristo. Kumbuka pointi ya kwanza ilikuwa inasemaje, lakini ufafanuzi wake ni huu. Hoja tuione pointi ya kwanza ilikuwa inasemaje ya ukengeufu. Ilikuwa inasema kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa au kiekumene. Kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Kwamba anasema kuacha mafundisho yaliyo nguzo ya imani yetu. Katika ufafanuzi wake wanasema tunayatambua mashirika yenye kumwinua Kristo machoni pa wanadamu kama sehemu ya mpango wa kimbingu wa kuipeleka habari njema ya Injili kwa ulimwengu, na tunawaheshimu sana wanaume na wanawake katika madhehebu mengine ambao wanashiriki katika kazi njema ya kuleta roho kwa Kristo. Hiyo ni IBD, yaani Relationship to Other Societies, General Conference Executive Committees ya mwaka 1926. Kumbuka kwamba uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwamba hayo tuliyoyasoma yanasemwa na Wasabato baada ya mjumbe wa Mungu kufa, wanaleta mambo yao katika mwaka 1926 ndio wanaandika mambo hayo, lakini tukumbuke mjumbe wa Mungu alikufa 1915. Kwa hiyo kuanzia hapo wakaanza kuandika mambo yao katika vitabu, katika majarida, ili tu kupandikiza mbegu isiyokuwa na matunda sahihi katika vichwa vya watu. Kumbuka kwamba uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato unayatambua mashirika yenye kumwinua Kristo. Hii ingehusisha kanisa Katoliki la Kirumi na makanisa ya Kiprotestanti yote yaliyoasi, makanisa ya Kipentekoste yaliyojazwa na uovu, Uongozi wa Waadventista wa Sabato pia unayatambua haya makanisa ya Babeli yaliyoanguka kama sehemu ya mpango wa kimbingu wa kuipeleka habari njema ya Injili kwa ulimwengu. Hicho sio kinachosemwa na Biblia yangu, wala hiki kigezo mantiki hakiwezi kupatikana katika roho ya unabii, hata kinyume chake ni sahihi. Anasema hakika kinyume chake ni sahihi. Kuna tofauti kubwa katika imani yetu na ile ya wanaodai kuwa kwa jina kama mbingu zilivyo juu sana kuliko dunia. Ellen White alieleza katika anasema Spiritual Gift Volume 2 kurasa wa 300. Pointi ya pili, kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa, dini yetu ingebadilishwa. Kanuni za ukweli hakika zimeachwa. Narudia tena, kanuni za ukweli hakika zimeachwa. Ukweli juu ya asili ya ubinadamu wa Yesu Kristo au incarnation umebadilishwa. Ukweli juu ya upatanisho wa mwisho, yaani patakatifu katika patakatifu pa mbinguni umebadilishwa. Angalia juu sura ya 12. Upatanisho wa mwisho. Na namba 13, usaliti wa mwishoni. Ukweli juu, anasema ukweli juu ya mtu wa kuasi katika kanuni za msingi za awali za James White na Uriah Smith za mwaka 1872 hadi 874 umeachwa katika misingi 27 ya imani mipya. Angalia juu sura ya 7, kanuni ya imani na kanuni za kanisa, na sura ya 8 kanuni, anasema kauli zalinganishwa. Dini yetu sasa imebadilishwa. Pete za harusi sasa zimeruhusiwa na hata kuidhinishwa kwenye sherehe ya harusi. Muziki wa Kipentekoste sasa unaimbwa katika huduma nyingi za ibada. Dini ya neema ya bure, yaani wokovu bila utii kwa sheria takatifu ya Mungu, sasa inahubiriwa kwa ujasiri kutoka katika karibu kila mimbari za dhehebu. Pointi namba 3, kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 iliyopita zingehesabiwa kama makosa. Uadventista asilia ambao umelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 iliyopita, yaani mwaka 1844 hadi 1900, sasa unafikiriwa kuwa makosa. Huduma nyingi za kujitegemea, hata baadhi zimeidhinishwa na dhehebu. Kwa mfano Amazing Fact na nyingine sasa zipo kwa sababu dhehebu limetupilia mbali ushuhuda yakinifu usiopinda katika uinjilisti. Pointi namba 4, jumuiya mpya ingesimamishwa. Wengi wanadhani kwamba watu waliotoka na kuchukua jina la matengenezo na kufanya matengenezo na kurudi katika misingi yote wanawaita waasi na wanaziita kwamba hizo ndizo jumuiya mpya zimesimamishwa. Hapana, fumbua macho tangu leo ndugu yangu. Jumuiya mpya kusimamishwa ni kuleta mambo mapya, kuleta mafundisho mapya. Lakini mtu, kwa mfano nikupe mfano mwepesi, naitwa Kadebuye, nikitoka hapa nikaenda Kenya bado nitaitwa Kadebuye yule yule. Nikitoka hapa nikaenda wapi bado ni yule yule. Lakini kama nikianza kuchukua sijui vipodozi, nikaanza kujipodoa sijui kufanyaje, naomba uelewe kuleta kitu kipya na kusimamia kitu kile kile katika mazingira tofauti. Wana matengenezo Ni wale wale, ni kanisa asilia la Mungu la Waadventista ambalo wameamua kusimama pembeni na kuinua kweli zote zilizokanyagwa na kuiletea ulimwengu mambo ambayo Mungu alitoa katika hekima yake kwa watu wake. Ingawa nao wapo wengi waliochanganyikiwa, lakini endelea kujifunza. Mungu na akusaidie. Lakini katika yote kumbuka ubatizo kwa jina la Yesu. Kumbuka Utatu Mtakatifu ni upagani. Endelea kujifunza, chunguza vitabu vya roho ya unabii. Mungu na atakusaidia. Pointi namba 4, jumuiya mpya ingesimamishwa. Jumuiya mpya inayosisitizwa inasema inayosisitiza mamlaka ya kanisa sasa imesimamishwa. Baraza kuu wakati linapokuwa katika mkutano ni sauti ya Mungu kwa Waadventista wa Sabato. Hiyo ni katika William G. Johnson, mhubiri mkuu, Adventist Review, Statement to Dr. Walter R. Martin on the John Ankerberg. Ndio mambo haya yanasemwa. Television programs, sanamu ya upapa sasa imesimamishwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Angalia juu sura namba 19, wavamizi. Pointi ya tano, vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Vitabu vya mpango mpya vimeandikwa. Kwa mfano, Question on Doctrine kilichapishwa na Review and Herald Publishing Association mwaka 1957. Hakuna anayejua ni nani aliandika kitabu hiki, lakini kiliidhinishwa na uongozi wa juu sana sawa kanisa la Waadventista wa Sabato, na bado linatumika katika mashule. Anasema na bado kinatumika katika mashule ya juu ya kujifunza ya dhehebu. Kitabu kingine Movement of Destiny kilichoandikwa na Leroy Edwin Froom kilichochapishwa na Review and Herald Publishing Association mwaka 1971 kinaendeleza uzushi ulioletwa katika Question on Doctrine. Vitabu vingine vingi vingeweza kuorodheshwa, mfano Bible Reading for the Home kilisahihishwa mwaka 1949 kwa kuondoa kauli za ajabu juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo na kuweka kauli mpya kwamba kiasi gani Kristo alikuwa mwanadamu ni fumbo. Angalia L.E. Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, ukurasa wa 427 na ukurasa wa 428. Pia chapisho la sasa la Bible Reading for the Home, sehemu inayosema maisha yasiyo na dhambi. Ili kupata orodha yote ya vitabu vya mpango mpya, angalia Siri ya Uasi Yafichuliwa na Dira ya Mvua za Masika na Kilio Kikuu sura ya 31. Unaweza ukajiuliza kitabu hicho na kipataje? Ingia katika tovuti yetu utakikuta kitabu kinaitwa Siri ya Uasi Yafichuliwa, Dira ya Mvua za Masika na Kilio Kikuu. Angalia ukurasa wa 33 utakuta vitabu vyote vya mpango mpya. Pointi namba 6, mfumo wa falsafa za akili ya kibinadamu ungeletwa kanisani. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia umeletwa. Zingatia kwa makini makala ifuatayo iliyochapishwa katika Los Angeles Times. Inasema, kinyume na nadharia ya kuibuka, msomaji halisi wa uumbaji katika Biblia huwafanya wanyama na wanadamu kutohusiana. Lakini desturi ya uumbaji ilionekana kutoleta msingi wa kidini kwa ajili ya upinzani. Na kusema kweli, wasomi wa Kiadventista waliohojiwa walisema kwamba nadharia ya uibukaji inapata wafuasi wengi zaidi kati ya washiriki wa kanisa, hasa wanasayansi na Wanataaluma. Hiyo ni katika Rose Angel Times ya Novemba, ilikuwa Novemba 10, 1984. Elimu ya juu na usomi katika taaluma sasa vinaabudiwa na dhehebu. Mtu anahitaji tu kuhudhuria madarasa machache kwenye chuo chochote cha Waadventista wa Sabato au chuo kikuu ili kuona kwamba kauli hii ni kweli. Pointi namba 7. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu. Siku 1000 za kuvuna na mbinu zingine za kisasa za uinjilisti wa miji mikubwa sasa zinatumika, lakini kwa kutumia mafundisho ya uongo au uinjilisti ni kazi bure. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, Yesu alisema, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Mathayo 23:15. Ole wenu viongozi, ole wenu wachungaji mashuhuri mnaohubiri uongo, ole wenu wachungaji mashuhuri mnaoshindwa kuwaonyesha watu ipi iliyo njia ya kweli. Ole wako wewe unayejiita rais wa watu wa Mungu. Pointi namba 8. Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Bwana ana mateto na wale wanaojiita watu wake wao, yaani uongozi wa SDA. Sio tu kwamba wataikataa na kuidharau Sabato wenyewe, lakini uongozi wa SDA watajaribu kuondoa kutoka kwa wengine kwa kuizika chini katika takataka za mila na desturi. Ellen White alieleza, anasema katika makanisa na mikusanyiko mikubwa mikubwa ya wazi, wachungaji wa SDA anasema watawasihi watu juu ya umuhimu wa kutunza siku ya kwanza ya juma. Hiyo ni IBD katika kitabu kinaitwa Review and Herald, Machi 18, 1884. Na unaweza ukajiuliza kwamba jambo hili litawezekanaje, lakini ni hakika na kweli. Subiri Sunday Law ije. Pointi namba 9. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo wa theolojia mpya. Wapinzani wamefutwa ushirika au kutengwa. Wakati mchakato mpya ulipoanza katika bidii zote mwaka 1955 hadi 1956. ML Andreasen alipinga na vitambulisho vyake. Anasema alipinga na vitambulisho vyake vya uchungaji vilibadilishwa. Angalia juu sura ya 14. Shujaa asimama peke yake. ML Andreasen, barua kwa makanisa. Pia Virginia Stein, Cloud on the Evening Horizon, Without Fear of Favor. Katika miaka 40 tangu Andreasen aliposimama peke yake, vitambulisho vingi vya wachungaji, vitambulisho vingi vya uchungaji vimebadilishwa kwa kupinga kule kule dhidi ya theolojia mpya. Pointi namba 10. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa. Wangeweka matengenezo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Sasa limekuwa ni kusudi la shetani Lililodhamiliwa kuondoa sura ya Yesu na kuwaongoza wanadamu kumwangalia mwanadamu na kumtumaini mwanadamu na kuelimishwa kutegemea msaada kutoka kwa mwanadamu. Ellen White alieleza katika barua ya 57 ya mwaka 1895, pia katika Testimonies to Ministers of ukurasa ni wa 93 na ule wa 94. Anasema, kwa miaka mingi kanisa limekuwa linamtazama mwanadamu na kutegemea mengi kutoka kwa mwanadamu, lakini halimtazami Yesu ambaye ndani yake matumaini yetu ya uzima ya milele, ya uzima wa milele yanalenga. Ellen White alidhihirisha. Kwa hiyo Mungu aliwapatia watumishi wake, yani Jones na Waggoner mwaka 1888, ushuhuda ulioleta ukweli kama ulivyo katika Yesu, ambao ni ujumbe wa malaika watatu katika mistari wazi pekee. IBD Testimonies to Minister, ukurasa wa 93 na wa 94. Katika wakati huu wa mpepeto au mtikisiko, kanisa lililopo la Waadventista wa Sabato kama kanisa Katoliki la Kirumi linaweka utegemezi wao kamili juu ya mwanadamu ambaye ni rais wa baraza kuu. Ellen White aliona kuwa mwongozo huu hauna Mungu na ni bure. Pointi ya mwisho na ya 11. Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, tufani na dhoruba vingetowesha jengo. Kukiwa na huu mwongozo wa kumtazama mwanadamu na mamlaka ya mwanadamu, kanisa la Waadventista sasa limejengwa juu ya msingi wa mchanga. Je, tufani na dhoruba vitatowesha jengo? Hilo ni swali na jibu ni ndio. Anasema karibuni watu wa Mungu watajaribiwa kwa majaribu makali, na sehemu kubwa ya wale wanaoonekana kuwa wanastahili na wakweli watathibitika kuwa madini yasiyofaa. Ellen White alieleza baada ya kutiwa nguvu na kuthibitishwa na upinzani, kutishwa na kutakaswa kwa uoga, watachukua upande wa wapinzani. Hiyo ni IBD katika kitabu kile kile kinachosema Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Litabiriwalo lipo, kama halipo linakuja, lakini mjumbe wa Mungu anasema kweli, watachukua upande wa wapinzani. Na muda si mrefu, ninachokuomba kuwa makini, subiri amri ya Jumapili ije. Ushuhuda wa saa ya mwisho kwa kanisa lililosalia. Watu wa kweli wa Mungu walio na roho kwa kazi ya Bwana na wokovu wa roho mioyoni, daima wataona dhambi katika tabia yake dhahiri. Dhambi daima watakuwa, anasema na ya udhambi. Watu wa kweli wa Mungu walio na roho kwa kazi ya Bwana na wokovu wa roho mioyoni, daima wataona dhambi katika tabia yake dhahiri ya udhambi. Daima watakuwa upande wa uaminifu na kushughulikia wazi dhambi zinazowazinga watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa katika kazi ya kufunga ya kanisa, wakati wa kuweka muhuri watakatifu 144,000 watakaosimama bila kosa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Je, watasihi sana moyo, anasema watasihi sana moyoni makosa ya wanadamu, makosa ya wanaodai kuwa watu wa Mungu.
Hii kwa nguvu imewekwa mbele na kielelezo cha nabii cha kazi ya mwisho chini ya umbo la watu, kila mmoja akiwa na silaha ya kufisha mkononi mwake. Mtu mmoja kati yao alikuwa amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya miji, kati ya mji, kati ya kanisa. Yaani Bwana akamwambia pita kati ya mji au kanisa, kati ya Yerusalemu au kanisa la SDA, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Pita, Bwana akamwambia pita kati ya mji au kanisa, kati ya Yerusalemu au kanisa, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Ellen G. White, Second Adventist Review and Sabbath Herald, Septemba 23, 1873, pia Julai 8, 1886. Ni wale tu wanaosimama katika ukweli na kutoa ushuhuda yakinifu na usiopinda watakaowekwa muhuri. Amina. Ni wale tu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo katika kanisa watakaowekwa muhuri. Amina. Hawa wanaougua, wanaolia walikuwa wanatoa maneno ya uzima, walikuwa wamekemea, kushauri na kusihi. Bwana Yesu asifiwe. Ellen White alifafanua anasema baadhi ya waliokuwa hawamheshimu Mungu walitubu na kunyenyekea mioyo yao mbele zake. Baadhi ya waliokuwa hawamheshimu Mungu walitubu na kunyenyekeza mioyo yao mbele zake Mungu. Lakini utukufu wa Bwana ulikuwa umetoweka katika Israeli au kanisa la SDA ya kileo. Ingawa wengi bado waliendeleza mifano ya dini, nguvu yake na uwepo wa Mungu vilikuwa vimekosekana. IBD Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 210. Naam, baadhi ya maswali na majibu. Karibu ndugu mtazamaji, tuendelee kuona baadhi ya maswali na majibu. Swali la kwanza ni nini yalikuwa matokeo ya ushuhuda wa wale wanaougua na kulia kwa Waadventista wa Sabato wanaopenda ulimwengu? Jibu, anasema baadhi ya ambao walikuwa hawamheshimu Mungu walitubu na kunyenyekeza mioyo yao mbele za Mungu. Amina. Ellen White anajibu katika kitabu, anasema katika IBD, muhuri wa Mungu, yaani walitiwa muhuri wa Mungu. IBD, kitabu kile kile ambacho ni Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 210. Swali la pili, Bwana anasema nini juu ya dhehebu la Waadventista wa Sabato wakati huu kabla tu ya kufungwa kwa rehema? Mungu anasemaje kupitia watumishi wake? Anasema, jibu, lakini utukufu wa Bwana ulikuwa umetoweka katika Israeli au kanisa. Ellen White anajibu tena, anasema ingawa wengi bado waliendeleza mifano ya dini, nguvu yake na uwepo wa Mungu vilikuwa vimetoweka. IBD, Muhuri wa Mungu, Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 210, kwamba hata leo utaona wachungaji wapo kanisani, utaona wazee wa kanisa wapo, utawaona mashemasi na waimbaji wazuri, lakini mifumo ya ibada ingawa wameendelea kuiendeleza katika hali yao ya kidunia, lakini utukufu wa Mungu haupo. Ndio maana utakutana na masengenyo katika SDA, utakutana na hali ya kutokushauriwa, kuvaa vibaya, Utakutana na hali ya kila namna ya uchawi, utakutana na hali ya kila namna ya uzinzi hadi wazee wa kanisa. Ni kwa nini utukufu wa Mungu umetoweka? Baadhi na wengi. Kumbuka kwamba kuna matabaka mawili ya watu katika kanisa la Waadventista wa Sabato karibu na kufungwa kwa rehema. Kuna wachache na wengi. Naam, sehemu ya kwanza, baadhi ya ambao walikuwa hawamheshimu Mungu walitubu na kunyenyekeza mioyo yao mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyoona kulikuwa na wanawali 10, kile kielelezo cha mfano. Kulikuwa na wanawali watano wenye busara na watano wasiokuwa na hekima au wasiokuwa na busara au wapumbavu. Kwa hiyo katika kanisa la SDA pamoja huko ndiko watakakotoka wale watano wenye hekima, kwamba kuna watano watatoka huko. Kadri wanavyoendelea kuzisikia jumbe hizi, Mungu atawagusa, mioyo yao itanyenyekezwa kwa Mungu. Watano wenye busara watatoka huko, lakini wanawali, watu wa Mungu, watu 144,000 hawawezi kutoka katika SDA. Hao wanatoka nje, na mpaka sasa hivi wapo. Mungu anaendelea kuwakamilisha na kutakasa mioyo yao ambao ni patakatifu pake. Nao watakapokamilika, watano wenye hekima watatoka katika SDA, na hao 144,000 ndio waliosema haya haya amkeni, katika ule mfano ambao Yesu aliutoa kwamba wote walilala wanawali, lakini usiku pakawa na kelele, haya haya amkeni. Unaweza ukajiuliza nani aliyetoa hiyo sauti? Ni watakatifu 144,000 ndio waliotoa hiyo sauti. Ni watu wa Mungu waliokwisha kujitenga na kujifunza na kuzileta kweli hizi kama zilivyo katika uhalisia wake. Kwa hiyo hata kama bado uko Babeli, uko SDA, tafadhali jitahidi sana, muombe Mungu akusaidie uwe katika watano wenye hekima, uwe mwanamwali mwenye hekima ambaye utatoka, ambaye unaweza ukatoka pia sasa hivi na kuungana na watu wa Mungu tunapomngoja Kristo. Namba 2 anasema ingawa wengi bado waliendeleza mifano ya dini. Kwa hiyo kutakuwa na makundi mawili ya wanawali wenye busara na wapumbavu katika SDA, na mpaka leo wapo. Hapa tunaona picha ya kusikitisha ya kanisa, shirika la Waadventista wa Sabato la wakati wa mwisho. Baadhi yao ambao walitubu na wengi ambao bado waliendelea na mifano ya dini, kwamba kila Sabato imefika niende kanisani, kwamba ni mifano ya dini tu, lakini utukufu haupo. Lakini wakati ambapo wengi katika kanisa waliendelea katika mfano wa utauwa, utukufu wa Bwana ulikuwa umetoweka katika Israeli au kanisa, na nguvu yake na uwepo wa Mungu vilikuwa vinakosekana. Hiyo ni katika IBD, katika kitabu kinasema Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 210. Msisitizo umetolewa tena hapo. Maswali na majibu ya Biblia. Twende katika Biblia. Swali la kwanza, ni kitu gani Mtume Paulo alitabiri juu ya kanisa la wakati wa mwisho? Jibu, anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Wathesalonike wa pili 3 fungu la 5. Swali la pili, ushauri wa Paulo ulikuwa ni upi? Jibu, anasema hao nao ujiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe. Hao nao ujiepushe nao, maana huwezi ukabaki kuwa safi ikiwa kiungo chako kimeungana na Babeli, nao utakuwa Babeli tu. Kusema kweli, Waadventista wa Sabato daima wametumia mafungu haya kwa makanisa yanayotunza Jumapili ya Babeli. Ni sawa. Hata hivyo, roho ya unabii inatumia, anasema inatumia maandiko haya kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nyumba ya baba yangu anasema nyumba ya baba yangu imefanywa kuwa pango la wanyang'anyi, mahali ambapo uwepo wa Bwana, uwepo wa Mungu Na utukufu vimetoweka. Mungu wa mbinguni alimwambia Ellen White, anasema kwa sababu hii kuna udhaifu na nguvu inakosekana. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa wa 250 unaweza ukaangalia. Kisha Mungu wa mbinguni anatoa mshangao wa kushtua kuhusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato. Mjumbe wa Mungu, Mungu anasema haya kupitia mjumbe wake, anasema mji au kanisa huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa wa 250. Haiwezekani tu kwamba kanisa la SDA limekuwa kahaba, lakini hakika limefikia hivyo. Ndugu msomaji, uongozi umeasi. Pale, ndugu mtazamaji, uongozi umeasi. Wale waliohesabiwa kama wanaostahili na wenye haki wanathibitisha kuwa viongozi wakuu katika uasi. Hiyo unaweza kaangalia katika Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 212. Ni nini basi lililo jukumu letu wakati wa mtikisiko au mpepeto? Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Ellen White alishauri, anasema wakati huu tunalazimika kusimama kukusanya joto kutoka katika ubaridi wa wengi, ujasiri kutoka katika uasi wao na utiifu kutoka katika uasi wao. Unaweza kuipata katika Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Ndugu mtazamaji, nawe unayenisikiliza, saa imefika. Tulikuwa na somo linalosema ushindi wa ujumbe wa malaika watatu sehemu ya kwanza au A. Basi kwa kumalizia, kama bado uko SDA, saa imefika, amka, maana kanisa limeshaasi mapema. Kama bado uko Babeli ya Roma, tafadhali salimisha roho yako kwa Mungu, maana saa si nyingi, mwisho unakaribia. Kama uko makanisa ya kiroho yaliyoanguka mwaka 1844, makanisa yote yanayosali Jumapili ukilitoa Roma, tafadhali amka, saa imefika. Jinyenyekeze kwa Mungu, ujifunze kweli za milele. Nawe ulioko Babeli mkuu Roma, saa imefika, toka mchana mchana. Nawe ulioko SDA, binti kahaba wa mwisho wa Babeli, saa imefika, toka mchana mchana ujifunze, maana ni kwa faida ya roho yako. Mimi ninayeongea hapa sipati faida yoyote, maana mimi nimepewa kweli hizi nikuletee kama zilivyo. Saa imefika, ni wewe kuzifanyia kazi au kuzikataa, maana Mungu wetu hatulazimishi. Lakini nikusihi usiwe miongoni mwa watakaopotea. Tuwe miongoni mwa watakaookolewa Kristo anapokuja. Tuwe miongoni mwa wanaoshiriki ufalme wa Mungu kuanzia leo, na tuwe miongoni mwa watakaopokea ufalme wa mbinguni Kristo atakapokuja. Mungu na atubariki sana tulipofikia hapa mwisho. Tukutane kesho katika mwendelezo wa somo hili. Basi napenda kuhitimisha katikati ya vilio vinavyochanganya, kama sasa hivi watu hawaelewi, utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalumu wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hutaweza ndugu yangu.
Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ukweli kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua ukweli wa kuleta, anasema unafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Hiyo ni katika Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote wameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapokelewa, watu waukubali au kuukataa. Anasema kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwapo njama za hali ya juu za mamlaka ya giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441 ya Disemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Hata sasa, ndugu mtazamaji na msikilizaji, mashujaa ni wachache. Basi pamoja na uchache wetu, karibu hapa kuna kitabu ambacho umekiona tangu somo la kwanza hadi leo. Kitabu kina hii somo, kina kichwa kinachosema Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Kinauzwa shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 utakipata ikiwa utachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaeleza historia ya Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake mnamo mwaka 1915 kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu au misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi wa Kiadventista waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi utajisomea mwenyewe bila kungoja kusimuliwa kwamba kuna nini kwenye kitabu hiki. Utasoma mwenyewe kama utakinunua. Soma kitabu hiki tafadhali ili ukate shauri. Lakini pia kwa nyie mnaotumia simu janja, mnaweza mkaingia katika tovuti yetu ya www.reformedremnant11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Sasa kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi au ubatizo au una swali au una ushauri na chochote unachohitaji kutoka kwetu, tafadhali namba zinapita kwenye skrini yako, wewe unaitumia TV au simu, nazo utapiga hizo, ni namba za mchungaji Paulo, nao utahudumiwa. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, basi tafadhali tuma sadaka yako au zaka yako katika CRDB benki ambayo jina la akaunti ni SDRR na namba ya akaunti inapita kwenye skrini yako. Nitazitaja tu kwa faida ya wale wanaosikiliza kwenye redio maana vipindi hivi vinatumwa kwenye, vinarushwa kwenye redio na YouTube huko vipo. Kwa hiyo Namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700, lakini M-Pesa au Airtel au Voda ni 07 0758 438 735. Airtel ni 0789 164 774. Tigo ni 0717 064 774. Basi ndugu mtazamaji, Mungu na atubariki sana. Mungu na akubariki pia kwa kuwa nami Mwinjilisti Karibie mwanzo hadi mwisho. Tukutane kesho tutakapokuwa tukiendelea na sehemu B ya somo hili, tukijifunza jinsi ambavyo malaika watatu au ujumbe wa malaika watatu unavyoshinda, ushindi wa ujumbe wa malaika watatu, na tumekuwa tukiangazia mambo mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana kesho tutakapoendelea. Na kwa kuhitimisha somo letu, karibu tupige magoti tuombe. Naam, tuombe. Tunakushukuru Mungu muumbaji wetu na Baba yetu. Asante kwa kutuhifadhi siku zote za maisha yetu hadi masaa haya. Tunaomba utusamehe tulipojikwaa. Tunaomba uwe nasi katika maisha na siku zilizosalia. Katushike mkono, tuongoze, tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana, tupo katika wakati ambao umechanganyikiwa, watu hawaelewi washike wapi wala wasimame katika imani ipi. Lakini Mungu wa kweli na wa pekee, tunaomba utuongoze kupitia masomo haya tuweze kujua ni wapi pa kusimama. Tunaomba ujasiri, tunaomba ulinzi, tunaomba hekima. Tusaidie kwa yote Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.